Miili ya watu 11 waliofariki katika shambulizi la kigaidi la basi ya Madina katika kata ya Wargadud imefikishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Wajir. Viongozi na kamishna ya kaunti ya Wajir Loyford Kibaara wamezuru hospitali ya rufaa ya Wajir mapema leo kuomboleza na familia zilizofiwa.
Our officers, security officers went to the ground, cleared the ground, took the bodies, and they are here with us. We want to transport them to Nairobi. So one, I want to condole the families of those gallant officers who really their wish was to get back to their workstation, but unfortunately they met their death while on the mission to reach to their station.
Katika shambulizi hilo linalodaiwa kutekelezwa na kundi la Al-Shabaab, maafisa 8, walimu wawili na daktari mmoja ndiye waliopoteza maisha yao. Mauaji haya ya kinyama yamezua hali ya mshike mshike eneo hilo, huku wakazi wakijawa na hofu ya shambulizi jingine.
The terrorist group, I believe they want to divide our communities here between the Muslim and the Christians. And as a government, I don't think we will tolerate that. We will follow them relentlessly until we make sure that we arrest those people that were involved.
Viongozi wa Wajir walikashifu vikali shambulizi hilo, huku baadhi yao wakilaumu serikali kwa kufeli katika jukumu lao la kuwalinda Wakenya wanaosafiri kupitia barabara zilizo hatari.
In fact, even this vehicle that was carrying 11, 12, how many policemen? They were almost 10 or 14 in number. And they should have been escorted. You know, there should be that instruction and order within the police.
These Al-Shabaab attacks are not in Tanzania. They are not in Uganda. Uganda, it happened a long time. They are not in Burundi. They are not in Rwanda. Why only Kenya? Kenya must ask itself. It must ask hard questions. Why the terrorist is finding heaven in Kenya and why it's finding heaven in Northeastern.
Wakazi pia wameomba kushirikiana na serikali ili kushinda vita dhidi ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Let us unite as people of Wajir. Let us unite. Let us provide information to the government. Let us collaborate with the government investigative agencies so these few people who are out actually to soil our name are apprehended, arraigned in court and dealt with once and for all.
They also killed many Muslims. And the community here have bigger disadvantage. One, their communities are killed and services are stopped. Services finish immediately these incidents occur. Teachers are withdrawn.
Baadhi ya manusura walipelekwa hadi hospitali ya rufaa ya Wajir ili kupata matibabu. Serikali ilitumia helikopta ya polisi kusafirisha miili hiyo hadi Nairobi kwa mazishi. Isidin Haji, Nep TV, katika kaunti ya Wajir.